Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa MOI TV, natumaini umzima wa afya. Kipindi hewani ni Ifahamu Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili MOI. Leo tumetia kambi katika kitengo cha upasuaji au kitaalam kunaitwa theater, ambapo utakuwa na mimi mtangazaji wako Radhia Said. Leo tutakuwa na meneja wa kitengo hichi cha upasuaji Sister Priska Tarimo ambaye atatujuza mambo mengi yanayohusu kitengo hichi. Karibu. Meneja, karibu.
Asante.
Kitengo cha upasuaji ni kitengo gani?
Kitengo cha upasuaji ni kitengo kinachohusika na huduma za upasuaji wa mifupa, vichwa na gongo na mishipa ya fahamu, ambazo katika nchi yetu sisi ni taasisi pekee ambayo tunaongoza kwa kutoa huduma hizo.
Katika idara yenu au kitengo chenu, mna jumla ya vyumba vingapi?
Upasuaji MOI jumla tunavyo vyumba 10. Vyumba 7 vinahusika na magonjwa ya kawaida, magonjwa yote ambayo yamepangwa, yani tunasema ni elective surgeries, na vyumba viwili vya dharura, na chumba kimoja ni kile chumba ambacho tunafanya very specialized surgery ambayo ni angio suite.
Katika upande wa ufanyaji wa usafi, je, usafi wenu unakuwaje kuwaje? Kwamba mnasafisha tu kwa kutumia maji au kama vile mnaosha vyombo au kuna namna ambayo mnasafisha ili kuwakinga hawa wagonjwa wasipate maambukizi?
Vyumba vyetu hatusafishi kama vyombo, tunasafisha kitaalamu, ambapo tunatumia dawa madhubuti za kukinga na kupunguza maambukizi. Lakini zaidi ya hapo tuna chombo maalum, mashine maalum ambayo huwa tunatumia kwa ajili ya kuweka vyumba vyetu katika udhibiti wa hali ya juu, ambayo mashine hiyo inafanya procedure inayoitwa fogging. Hicho ni kifaa ambacho kinawekwa dawa na ile dawa inakuwa inawekwa kwa muda usiopungua dakika 45 na inapuliza dawa chumba kizima kwenye hewa na maeneo yote ambayo yawezekana ukisafisha usiyafikie, lakini kifaa hiki kinapotoa dawa hiyo basi hufikia maeneo yote na chumba chetu hubaki safi kabisa.
Katika kitengo hichi cha upasuaji, anaingia mtu aina yoyote au kuna kanuni au na sheria au kuna vitu vya kuzingatia wakati wa kuingia chumba hichi cha upasuaji?
Chumba chetu cha upasuaji tuna kanuni na utaratibu. Kwanza kabisa, sio kila mtu anaweza kuingia. Mtu wa kwanza kuingia kwetu hapa huwa ni mgonjwa ambaye tunaenda kumhudumia, lakini pia watoa huduma wote wa afya, kwa mfano muuguzi ambaye atahusika na vifaa, daktari ambaye atahusika na upasuaji, lakini pia tutakuwa na madaktari na wauguzi ambao wanahusika na dawa za usingizi. Tunapoingia katika chumba hiki, kanuni zetu, kwanza kabisa tunaingia kwa mavazi maalum ambayo mavazi hayo hayavaliwi sehemu nyingine zaidi ya chumba cha upasuaji. Lakini pia tunakuwa na utaratibu wa kuingia kwa kuandika kwenye daftari letu kwamba wewe ni nani na umetokea wapi. Maana chumba hiki ni chumba cha siri ambacho huduma zetu hutolewa, na zaidi sana huwa tunaongeza pia wanafunzi endapo wanakuwepo katika wakati wa kujifunza, basi nao huwa wanaweza kuingia kwa utaratibu maalum ambapo wataripoti kwa meneja wa chumba cha upasuaji. Baada ya kutoa ripoti, watapewa maelekezo ya vyumba vyote na namna ya kupita, lakini pia watajaza vitabu vyetu vya wageni ili kujua ni nani tunaye ndani ya chumba cha upasuaji, na hivyo watatakiwa kuweka majina yao kwenye uniform zao ili kila anayeweza kumfahamu amfahamu kwamba huyu ni mwanafunzi na jina lake ni nani.
Kwa kumalizia, je, una maoni gani kwa watu au watazamaji wetu?
Kwa kweli, kwanza maoni yangu mimi ni kuendelea kumshukuru kwanza Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu, Waziri wa Afya, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya MOI, kwa namna ambavyo wanaendelea kuisimamia taasisi hii na inaendelea kutoa zile huduma ambazo tunatakiwa kutoa na zaidi kuwafikia wananchi wetu popote pale walipo. Tunazidi kuwajulisha tu wananchi wenzetu ni kwamba taasisi hii bado ipo kwa ajili yetu na inatoa huduma. Tusijidanganye wala tusidanganyike na kwenda sehemu nyingine zozote ambazo huenda usipate ile huduma ambayo ungeipata MOI. Niwakaribishe sana, tuko madhubuti, Tunasimama imara, huduma zetu ni masaa 24. Karibuni sana.
Kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu mpenzi mtazamaji. Leo tulitia kambi katika kitengo cha upasuaji au theater. Usisahau kufollow, kucomment na kulike katika mitandao yetu ya kijamii. MOI TV, afya yako jukumu letu.